Tumezindua kampeni yetu leo rasmi siku ya tarehe 2 kuelekea mchezo wetu wa kati ya Fountain Gate na Simba Sport Club. Tunaamini ni mchezo mkubwa na ni Simba ni timu kubwa, lakini pia na sisi ni timu kubwa. Tutakutana dakika 90 zitazungumza. Sisi tunachotegemea ni pointi zetu tatu. Tunawaambia kwamba hii ni ya Bomani. Tunaposema Bomani ni kwamba ni timu yetu ya nyumbani na ni wajibu wetu sisi kama mashabiki kwamba kusimama kidete dakika zote 90 na shangwe lote litanguruma pale.
Tumejipanga sisi kama mashabiki kuhakikisha timu yetu tunaipa nguvu wakati tunakwenda kumkanda mnyama, wakati tunakwenda kumchinja bila huruma. Hatumuogopi mnyama hata kidogo, tunakwenda kumuumiza, tunakwenda kumfanya vibaya, tutamchinja. Tena kisu tunachokitumia hakina makali, ni butu, atakufa taratibu kwa maumivu.
Mambo tunayoyapenda sisi ndio haya. Sisi ndio mashabiki ambao tumekuwa wabunifu na mashabiki wa tofauti kuliko wote hapa nchini, na kama kuna mtu anadhani ana mashabiki wa aina hii, basi anyooshe mkono juu tumtambue kutokea huko huko alipo. Kwanza nimefurahi kualikwa kushiriki kampeni hii ya Bomani, na tunajua tunapozungumzia neno Bomani, neno boma kwa watu wa kanda ya kaskazini tunaelewa heshima yake. Hii ni ya nyumbani, hii ni ya Bomani. Hapa ndipo mahali ambapo atakuja timu yoyote alafu ata experience mashabiki ambao hawajawahi kuiacha timu yao ya nyumbani. Tunajua kuna wengi wanazipenda labda timu zao, wanadhani kwamba watakapokanyaga kwenye ardhi ya Babati watakutana na watu wa kuwashabikia wao. Tunawakumbusha kwamba sisi tumeamua kufa na ya kwetu ya nyumbani, tumeamua kufurahi na ya kwetu ya nyumbani. Kwa hiyo tunapokwenda kwenye mechi hapa ya mnyama Simba, mashabiki wamesha kuonyesha vibe liko positive sana, kila mtu amejionea namna ambavyo watu wamejipanga. Hii ni nje ya uwanja tu, tunajua mambo mazuri yapo pia ndani ya uwanja.
Ukihesabu kalenda utaona tuna siku chache sana kuifikia tarehe 6. Kwa hiyo muda umekuwa ukienda mbio sana na vitu ni vingi. Kwa hiyo hiki ambacho amekifanya nadhani kitatuma salamu kuelekea kwenye maeneo yote ya hapa Babati, mkoa wa Manyara na maeneo jirani, kwa mashabiki mbalimbali ambao wanakuja kushiriki na sisi kwenye huu mchezo ambao kwetu sisi tumeshaona nyakati na alama zote za kwamba tunakwenda kufanya vizuri. Tumecheza mechi za kirafiki 5 kwenye muda huu wa maandalizi na hakuna mechi hata moja ambayo hatujashinda, na jana tu hapa tumetoka kumpiga mtu 15. Nadhani tangu msimu huu umeanza wa 2024-25, iwe ni mechi za kirafiki au mechi za ushindani, hakuna timu yoyote ambayo imefunga mabao 15. Kama ipo mtu aje, mimi na milioni 1 yake.